Steve, how are you, bro?
Fine.
First of all, congratulations for having a nice game today.
Thank you.
How was the game?
Stop, stop.
Hapa hilo how was the game?
Mwambie Kiswahili. Kiswahili.
Kiswahili. Inakuwaje bwana?
Fresh.
Hongereni kwa mchezo wa leo.
Asante.
Ningependa kufahamu ulikuwa ni mchezo wa aina gani hasa?
Ilikuwa mchezo wa kirafiki tu.
Ulikuwa na ugumu kiasi gani ama urahisi kiasi gani kucheza dhidi ya Simba?
Haukuwa na ugumu sana zaidi sababu ni timu zote mbili ambazo zinacheza mamechi za kimataifa zinazoea, ila ilikuwa na ugumu wakati tumepata red card.
Pengine labda mlivyoenda half time mkiwa na mmetanguliwa goli moja, malengo yalibadilika kwa kuingia kwa kudefense zaidi ama bado mlikuwa mnahitaji matokeo?
Tulikuwa tunahitaji matokeo. Tulikuwa tunahitaji matokeo. Kwa gisi tumepata matokeo imetusaidia, tumeweza kuona wapi tumekosea na wapi kwenye tutarekebisha.
Pengine labda Simba walikuwa bora sana sehemu gani leo uwanjani?
Walikuwa bora sehemu zote.
Eneo la katikati pale mlipata tabu kidogo.
Kawaida.
Umekuja Tanzania mara kadhaa, pengine labda Tanzania umeionaje hasa katika masuala mazima ya soka?
Watanzania ni vizuri, wako na soka nzuri, wana wachezaji wazuri, ligi yao Tanzania kabisa, kila kitu kiko sawa.
Lengo la Simba kucheza na nyie ilikuwa ni kupata kipimo sahihi kwenda katika michuano ya Afrika Shirikisho. Pengine labda kwa jinsi ambavyo Simba umeiona, unawatabiria kitu gani katika safari yao ya Afrika michuano?
Wana timu nzuri na watafaulu. Watafaulu, Mungu atawasaidia. Naona wana timu nzuri kabisa.
Ulishawahi kutamani kuchezea Tanzania?
Kawaida tu.
Kawaida ulishawahi kutamani ama hujawahi kutamani?
Kawaida.
Maana ulishawahi kutamani.
Yaani kawaida kila mtu anaweza akatamani acheze Tanzania sababu wana ligi nzuri. Watu wa Tanzania wanapenda ball vizuri sana kabisa.
Timu gani ambayo ulishawahi kuitamania hasa kuchezea?
Hakuna hata timu zote. Timu zote.
Simba sana sana au Yanga?
Timu zote tu.
Neno moja la mwisho kwa mashabiki wa Al Hilal hapa Tanzania.
Mashabiki wa Al Hilal hapa Tanzania tunawapenda sana na tunawashukuru kwa kuendelea kutusapoti kila wakati. Japokuwa kwetu Sudani kuna vita, lakini wanaendelea kutusapoti tu, jambo nzuri sana.
Pengine labda kuwepo na vita inawezekana inarudisha nyuma maendeleo ya soka.
Inarudisha nyuma maendeleo ya soka sababu tuna miaka miwili hatuchezi ligi. Yaani kama timu haina uwezo zaidi wanasimama, hawawezi enda kucheza nje. Wale pale inawabidi wasimamishe, hawachezi. Inabidi timu ambayo inaweza ikatoka nje ni ile timu ambayo ina uwezo wa kulipa wachezaji, wa kulipa mahoteli, kila kitu. Yeah.
Shukrani sana.
Asante sana.